Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi leo niko na POSHQUEEN. POSHQUEEN kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana hapa kuposti hizi ni video ambazo bwana zinamuonesha POSHQUEEN katika muonekano fulani hivi, anaonesha shape lake lile. POSHQUEEN amekaa huku akiwa ameonesha shape lake lile. Hii ni video ambayo POSHQUEEN ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, na watu wanasema hizi video kama hizi bwana POSHQUEEN anakuwa anazitumia kama mtego kwa Harmonize. Maanake anafanya kama kumkomoa Harmonize kisaikolojia, kwamba bwana Harmonize aone hilo nyasha ameliacha kweli. Maana Harmonize sasa hivi ndio hivyo, kupitia akaunti yake ya Snapchat analialia kweli huko, lakini POSHQUEEN hapa hata hamjibu. Yeye yuko busy tu kuachilia hizi video ambazo unaziona hapo. Yuko busy kuachilia hizi video ambazo unaziona, na POSHQUEEN unaweza kuona hapo lengo lake kubwa ni wowowo lake lionekane, shape lake lionekane, ndio kitu ambacho anataka Harmonize akione. Unaona bwana, shape hilo ndio kitu ambacho anataka Harmonize akione. Kwa hivyo POSHQUEEN kwa namna moja au nyingine ni anamtesa jamaa kweli kweli. POSHQUEEN kwa namna moja au nyingine ni anataka jamaa ajute kwamba why alimpoteza. Na Harmonize anasema kwamba kiukweli nimechoka kupretend nimekumisi mama. Nimechoka kupretend nimekumisi mama. Huyu anasema kwamba hapa Makonde lazima apige tena. Kwa sababu kwamba hapo Harmonize asipovaa miwani ya pink lazima arudi kwa spidi. Kwa sababu kwamba bro Konde kaza roho mpaka yeye akuombe msamaha. Wewe ni mwanaume bwana. Kwa sababu kwamba kama umemwacha mjamaa, tuambie tukwani follow. Kwa sababu kwamba tunasubiri Makonde atuambie hili kalio lenyewe, hili kalio ni lenyewe au ni kujuane. Yakaja sasa kwamba mzigo ushaingia sokoni tena. Huyu akaja akasema ndio maana kaka yetu amekuacha kila siku, unaonesha kalio tuna wigi lako hilo hilo. Kwa sababu kwamba insho mtu akimwaga tu anaanza kujutia hela zake. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Harmonize anaona hakuna jipya hapo ama. Yakaja akasema kwamba nimekufollow ajili ya Harmonize. Anasema kwamba kama mmeachana niambie nikupige block. Yakaja akasema pia kwamba ukimpiga wewe unampunguzia nini sasa? Yakaja akasema kwamba Konde atoe ngoma sasa. Yakasema kwamba Konde hawezi toa chochote cause it's his first time to be in a real relationship. Anasema with kwamba in a real relationship with a woman and not sing for her means Konde didn't love her that much. Yakaja akasema pia kwamba ushaachwa. Anasema majungu ya nini tena kuonesha onesha shape la nini mama. Yakaja akasema pia kwamba kama umemwacha Konde tuambie mapema ili tuanze ku zoezi la kwa kwani follow. Yakasema pia kwamba du I say, sijapenda kabisa, mnafanya nalia muda wote, rudianeni jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila watoto wa mwaka 2000 bwana, unalilia nini sasa au mandazi? So hapa anamwambia unalilia nini? Huyu akaja akasema pia kwamba au nyama unyama tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema mbona leo umeongezeka sana mama. Huyu akaja akasema kwamba tunasubiri albamu inayokuhusu wewe kutoka kwa Konde. Harmonize kama kawaida yake lazima ataingia studio kutoa nyimbo zinazomhusu POSHQUEEN. Huyu akaja akasema you are too much beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba endelea kujizaririsha. Huyu akaja akasema wanaotafuta hapa comment moja tu, kama mimi tujuane hapa, lakini she is so beautiful. Yakaja akasema da wakubwa na faidi bwana. Huyu akaja akasema tafuta hera mdogo wangu nawe uje ufaidi siku moja. Tafuta pesa. Watu wanasema kwamba Harmonize asingelikuwa na pesa asingelimpata Posh, na Posh pia asingelikuwa mtu maarufu Harmonize asingempata. Huyu akaja akasema kwamba kweli sijajua kwamba anasema kwamba wewe utakuwa lini. Okay. Yakaja sasa pia kwamba ambaye hajui namna ya kuwateka watu wa Mtwara, acheni hiyo, kwamba ambao hawajui namna ya kumteka mtu wa Mtwara, Anasema kwamba muone POSHQUEEN anachokifanya. Kwamba kwa wale ambao hawajui namna ya kuwateka wa Makonde waangalie Posh anachokifanya, ni makalio tu kuyaweka. Jamaa anachanganyikiwa huko. Kwa sababu kwamba ingawa tushapigana ila Huyu akaja akasema kwamba hii ni ingawa tushapiga. Okay, ingawa tushapiga ila Yeye akaja akasema swali ni je, ukitolewa makalio unabakia na nini POSHQUEEN? Yeye akaja akasema kwamba hana kingine, kwa sababu kwamba hapo sasa wanaonaga makalio ndio kila kitu kwao. Yakaja sasa pia kwamba umezinguana na bro, umeanza ku posti video za utatanishi za kumtega, si ndivyo? Yakaja akasema kwamba na ushamwa ni follow Harmonize wa watu. Anasema kumbe hadi nyia mapenzi anawatesa. Anasema kumbe du unajua kucheka nini? Hii ni maajabu. Yakasema kwamba mwanamke unamtamani akiwa amevaa, huwezi amini huo mkalio Harmonize ameshindwa na hela anayo. Eti bwana, mwanamke unamtamani akiwa amevaa, kivua anakuaje? Yakaja sasa kwamba nimeumia sana vile mmeachana da. Anasema mapenzi hayana wenyewe kwa kweli. Yakaja akasema jamani, mwamba anayemsafisha huyu dada anafaidi sana jamani, mtoto ananoga sana makalioni. Anasema kwamba huyu kwa anavyoonekana. Yakasema kwamba Harmonize vipi mzigo huu umeuacha kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba back to the market POSHQUEEN. Yakasema kwamba sio kweli shemeji, yani hapo kwenye meza ya bure ndo fursa ya kula vile ambavyo siwezi kuvinunua. Yakasema kwamba twin, kwa sababu kwamba bidhaa imerudi kwa soko.